Aggy Miss Simba. Mbona uitiki?
Mambo vipi?
Uitiki, hauna nguvu.
Nguvu nazo, nitakosaje nguvu?
Aggy, mmepoteza mchezo wenu wa kwanza kabisa katika ligi ya NBC msimu huu, lakini pia umesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Tuzungumze yote kuhusiana na mchezo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, tumefungwa. Ni sehemu ya mchezo. Tumesafiri, safari ni ndefu na kurudi kwa kweli ni kugumu sana. Kufungwa sio kuzuri, kunauma kufungwa, lakini ndo mchezo, ndo mpira wa miguu. Kwa hiyo tunapokea matokeo, tumekubali kufungwa. Na hapa pongezi Mbeya City, wameweza kutuwini, walikuwa pungufu lakini wakatuwini. Kwa zaidi ya dakika 45 wameweza kutuwini wakiwa pungufu. Mimi nawapa pongezi, ndo mpira wa miguu. All in all tutaenda kujipanga, tutajipanga kwa ajili ya michezo mingine.
Wanasema kifo cha wengi huwaga ni sherehe, lakini wanasema kifo cha panzi furaha kwa kunguru. Tuchukulie mfano ambao mmepoteza nyinyi, lakini kuna watu wanafurahia. Hebu ongea na watu ambao wanafurahia.
Waendelee kufurahi, mpira uko hivyo. Juzi wao Zanzibar walitolewa kwa penalti 9-8. Sisi tukafurahi sana. Kwa hiyo kuimba kupokezana. Leo sisi tuna huzuni, wao wanafurahi. Kesho sisi tutafurahi zaidi na wao watahuzunika. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba Simba iko hivi hivi ilivyo. Kupoteza mechi ni kawaida. Hata misimu mingine hii yote minne tumechukua ubingwa, tushapoteza mechi lakini tukaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na msimu huu pia tutachukua ubingwa kwa namna hii tunavyoenda. Wao waendelee kucheza mechi zao na sisi tunaendelea kupambana na mechi zetu. Kwa hiyo waendelee kufurahi, sisi tutafurahi mwishoni zaidi ya wao na tutachukua ubingwa tukinyanyua kopo kwa mara ya 5 mfululizo.
Next stop Mtibwa Sukari. Unaongeaje kuhusiana na mchezo huo?
Tunaenda Morogoro. Mechi ni ngumu. Msimu huu ni mgumu, kila timu imejipanga. Sio Morogoro, tulitoka Morogoro pia tunaenda Bukoba. Timu zote ni ngumu na zimejipanga. Mimi na imani kwamba kwa mechi ya leo kwa kocha wetu hii ni kama vile ishara ya art, tunasema ishara kuelekea michezo mingine. Haijui kwamba ligi ya Tanzania ikoje. Sasa hivi ndo anaionja chungu na raha ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo na imani kwamba ataenda kujipanga, ataenda kurekebisha kikosi chake, ataenda kuangalia wapi kulikuwa kuna mapungufu, sehemu gani kikosi hakijakaa sawa. Tutaenda kurekebisha makosa yetu na tunaenda Morogoro tarehe 22 na imani kwamba tutaenda kushinda tena kwa kishindo na tutaenda Bukoba tutachukua ushindi, na kwa kweli nasema Simba lazima awe bingwa na tutautetea ubingwa kwa mara ya 5.
Inshallah. Mashabiki mmekuwa na chachu kubwa sana kwa wachezaji, lakini pia mnaruhusiwa na mchango mkubwa kwenye kushauri benchi la ufundi, lakini hata uongozi. Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu John Raphael Bocco, mchezaji ameshuka kiwango, lakini wapo watu ambao wameshauri John Bocco anaanza kuonekana na mwalimu anaanza kumwamini. Lakini pia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu wanasema confidence yake imepungua, lakini bado mwalimu anamwamini. Una kipi cha kuzungumza hapa kama shabiki kwa performance ya wachezaji hawa?
Kwanza tukumbuke yalopita. Tukumbuke Bocco ndo alikuwa mfungaji bora wa ligi yetu msimu uliopita. Bocco ni mchezaji mzuri. Injury imemweka nje kwa muda. Hata nani huyu na yeye pia injury ilimweka nje muda mrefu. Kwa Mugalu. Kwa hiyo mchezaji anaporudi uwanjani hawezi kuperform vizuri kwa mechi mbili au mechi tatu. Kwa hiyo mimi na imani Bocco sio mara ya kwanza vitu kama hivi vinamtokea. Hata msimu uliopita nakumbuka ilikuwa hivi hivi. Alianza vibaya msimu, baadaye akaja kuclick. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tuendelee kuwapa support wachezaji wetu. Tusiwalaumu wachezaji. Tukumbuke kwamba wachezaji leo mchezaji hajaperform vizuri, maana kesho ataperform vizuri au jana alifanya kitu kizuri. Tuendelee kuwapa support. Mimi nina imani kwamba watarudi katika fomu yao nzuri na watakaa kwenye mfumo ule ambao tunautaka na tutarudi kwenye ile Simba yetu tuliozoea. Tusisahau pia Chama yuko pale amerudi. Mpishi wa magoli kasharudi. Kwa hiyo tuna imani kwamba kuanzia mechi ijayo tutamwona Chama atatupikia magoli vizuri, wafungaji wetu watafunga magoli, tutapambana. Mechi ya Tanzania, ya ligi ya Tanzania ni kupambana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye ligi yetu. Najua ligi ina upinzani mkubwa sana. Najua Simba tuna upinzani mkubwa sana kuelekea mafanikio yetu, lakini tunawaambia sisi tutapambana, alafu sisi tuna Mungu, tunasimama katika haki na kila kitu. Tuna imani kwamba Simba atakuwa bingwa na wachezaji wetu wote tutaendelea kuwapa support na watafanya vizuri.
Nikushukuru, nikutakie kila ili sote tunarudi nalo da.
Hili tunarudi nalo.
Hatulivui njiani.
Ala, siwezi kuvua. Mimi navaa jezi yangu masaa 24. Timu yangu ifungwe isifungwe, mimi ni Simba na tabaki kwa Simba na nitaitetea Simba yangu siku zote. Leo nifungwe, sipendi timu kwa sababu tu nimefungwa, hapana. Mimi ni shabiki wa kweli na shabiki kindakindaki, nitaendelea kuitetea timu yangu na popote pale timu yangu inapokuwa, hata nikifungwa mara 5 mfululizo nitaenda kuisupport.
Nikushukuru.
Asante sana.